Asante sana, Madam Speaker. Kwanza nitoe shukurani kwa Madam Speaker kunipatia fursa hii adimu sana, na pili niweze kuzungumzia kwanza juu ya anayezungumziwa leo, Bwana Martin Ogindo, akiwa mwenyekiti wa halmashauri ya ukuzaji na usambazaji na uuzaji wa samaki. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa kwa ile kamati ambayo iliweza kuzungumza na yeye na tukaona ni mtu ambaye ana tajriba inayofaa. Ukiangalia masomo yake sio ya kubahatisha. Martin Ogindo ni mtu ambaye alisomea zile shule ambazo zinatajika hapa Kenya, mojawapo ikiwa ni Alliance High School ambayo yeye alipitia. Kwa hivyo moja kwa moja tunaona kwamba ni mtu sio kama wale labda ungeanza kubahatisha makaratasi yake na kuyangalia kuyapiga msasa mara mbili tatu, lakini moja kwa moja ulikuwa unajua ni mtu ambaye anazungumza, anafanya, anatenda, ana uadilifu kulingana hata na ule msingi ambao alikuwa nao kutoka akiwa shule ya upili. Martin Ogindo pia katika ile taaluma yake ambayo ukiangalia ni uhasibu, inafaa sana katika sehemu hii, ofisi hii ambayo ameweza kuteuliwa, na ni mtu kulingana na maswala tuliyoweza kumtahini kuona kwamba ataweza kuleta ufahamu na mbinu mpya mbadala ambazo zitaweza kukuza sekta hii ya samaki. Ningetaka nizungumzie kwa kina kidogo juu ya samaki. Ni jambo ambalo limeweza kuregesha nchi nyuma kutoka tupate uhuru, kwamba tukizungumzia samaki mara nyingi tunaangalia upande ule wa Ziwa Victoria, tukijua kwamba Ziwa Victoria tumemiliki 6% peke yake ya ile ziwa, na kwa hali yoyote hatuwezi kuwa na samaki wa kutosha wa kutumia hapa nchini na hatimaye kuweza kupeleka nchi za ughaibuni. Pia baada ya hapo tukaweza kuwa na wizara ya samaki, lakini la kuhuzunisha, Madam Speaker, ni kwamba badala ya kuweza kuboresha samaki ambao hawana gharama yoyote ambao wako katika bahari ya Hindi ambako tuko na zaidi ya kilomita karibu kilomita 600 na kwenda ndani kama sikosei zaidi ya kilomita zingine 200. Samaki hawa ni bure, hawalishwi, hawana gharama, hawapatiwi dawa, hawapatiwi chakula. Lakini la kuhuzunisha ni kwamba Wizara ya Samaki ilipobuniwa ikawa inaanza kuchimba vidimbwi ambao ni gharama, kuambia watu kununua chakula wa samaki ndio walishe waweze kuuza, ili hali kuna samaki ambao unahitaji ndoana ama mtumbwi ama boti ile ya kisasa uweze kupata samaki kwa bure bilashi na kuweza kutumia na kuuza. Samaki hawa kwa sababu serikali iliyopita haikuweza kuitilia nguvu, imeishia kwamba ndio wanaovuliwa na Wachina kama tulivyosikia hapa, na baadaye tunauziwa sisi ikiwa ni rasilimali yetu. Kwa hivyo ni tamaa yangu, ni maoni yangu na matumaini katika Bwana Martin Ogindo ambaye anapatiwa nafasi hii sasa kuweza kuangazia hasa maeneo ya pwani ambao tuna samaki ambao hawana gharama yoyote. Sioni ikiwa tutakuwa tunatumia fedha vizuri za nchi za mwananchi kugharamia kukuza samaki, na ili hali tuna samaki tayari ambao wako Mwenyezi Mungu ambao ametubariki katika nchi hii yetu ya Kenya. Tusisahau samaki hawa ambao wako maeneo ya baharini, pia mbali na kuwa ni chakula, kuna samaki ambao ni dawa na inaweza kutusaidia sana nchi hii, hasa wazee ambao wako katika bunge na wengineo. Ukiangalia samaki kama vile pweza, samaki kama vile ngisi, ninajua kwamba watu wengi wanapoweza kuja maeneo ya pwani hutafuta supu ya pweza na supu ya ngisi kwa sababu ni dawa na ni bure, badala ya kuwa tuanze kununua madawa ghali ambayo mara nyingi unasikia labda kuna mtu ameweza kuzimia, amepoteza maisha yake, akiangaliwa askari wakija wanakuta kulikuwa na vidonge pale, sijui vina rangi ya bluu. Hakuna hata historia ambayo ishawahi kuzungumziwa kwamba ambaye amepata tiba ya supu ya ngisi ama supu ya pweza kwamba ameweza kuzimia na kupoteza maisha yake. Kwa hivyo ni wakati ambapo natumai Bwana Martin Ogindo, kwa sababu pia tulipokuwa tunamtahini tulimuuliza kama anajua tiba kama hizi za kiasili za bure Ambazo hazina madhara yoyote na akakubali kwamba anazifahamu, basi katika kukuza, sio tu kwa sababu ya kupeleka nje, lakini kwanza kuweze kufanya utafiti zaidi ya kuona ni vipi samaki kama hawa wanaweza kuwekwa katika mitambo wakaweza kuhifadhiwa na wakaweza kusambazwa kila mahali, na wale walio na matatizo madaktari wetu wakaweza kuyafanyia utafiti na kuona hata kama labda mbali na kunywa supu, kama itakuwa ni tembe, lakini ziwe ambazo hazina madhara yoyote. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, katika suala zima la samaki tuko na uchumi ambao ungeweza kusaidia nchi hii ikiwa serikali ambayo na imani kwa kuteua Martin Ogindo ameweza kugundua hilo, wataweza kutilia mkazo maeneo ya pwani, moja kwa moja litaweza kuleta ajira, litaweza kuleta fedha, litaweza kuleta fedha za kigeni, na hasa upande wa utafiti wa hizi tiba zitaweza kusaidia zaidi. Mheshimiwa Spika, nashukuru na napongeza na kuunga mkono nafasi ya wenyekiti aweze bunge hili kumpatia Bwana Martin Ogindo. Asante.